Sasa wanasema ati wamepata kazi sijui ya 10,000 Arabuni, sijui kiangapi kule Ujerumani na kadhalika. Si kazi ya serikali rais kwenda kutafuta kazi kwa wakaji wa nchi yake nje. It is not the work of a government to look for jobs for the citizens outside. Kazi ya serikali ni kuzalisha kazi ndani ya nchi. Create jobs within the country, not go and look for jobs outside. Manake wale vile vile wako na watu yao ambao wanataka ajira, sio? Nataka utuma wa Kenya kwenda kama ngoji mlango, watchman, Warabuni huko. Akina mama waende kule waweke kule kwenye harem kama malaya huko. Hiyo sio kitu ambacho inatakikana. Sisi tunasema hapa Kenya tunaweza kuzalisha kazi Kenya hii. Na tulionyesha wakati tulipochukua serikali na Kibaki vile kazi inaweza kuzalisha ndani ya Kenya hii. Wakenya tuko na watu ambaye wana ujuzi, vijana ambaye wako na hamu kufanya kazi, na waweza kufanya kazi wakipewa nafasi ya kufanya kazi. Tuzalishe kazi hapa hapa Kenya. Na tunaweza kuzalisha kazi hapa Kenya. Sasa hao jamaa wanaendesha siasa ya ukabila, siasa ya ubaguzi. Mtu wewe ati wewe ni makamu wa rais, unaongea ati hii kuna shareholding, ati Kenya hii kuna shareholders, wengine wana hisa mingi zaidi, wengine wana wachache. Na wewe nini? Sasa hao nyinyi wa Meru inasemekana nyinyi ni shareholders. Je, nyinyi mko na shareholders? Nyinyi mko na shares?